Karibu mpendwa mtazamaji wa studio hii ya Freedom, na nataka kuongea na wewe juu ya masuala ya utawala bora, na ninayekuletea mada hii ya leo ni mimi mkufunzi wako wa masuala ya utawala bora Samuel Kakila. Kimsingi tumekuwa na series ya kuongelea masuala ya utawala bora, na leo tuna sehemu ya 7 ambayo tunaongelea masuala ya utawala bora upande wa misingi ya utawala bora. Bado tuko kwenye misingi, tunazungumzia misingi ya utawala bora. Na misingi ya utawala bora tuna orodha ndefu kidogo ambayo inahitaji discussion ya kina, na kimsingi bado tunaendelea na orodha hiyo. Leo tunaendelea na orodha nyingine au jambo jingine katika orodha hiyo ya misingi ya utawala bora. Tutakuwa tunaongelea maono ya kimkakati, na maono ya kimkakati tutakuwa tunayaongelea kama mojawapo kati ya mambo au kati ya mambo yaliyoko kwenye misingi ya utawala bora au mojawapo ya hiyo misingi ya utawala bora. Na kwa misingi hiyo tutapitia kidogo tuangalie nini hasa kinachomaanishwa kwenye eneo hili la maono ya kimkakati. Bado tunajenga ufahamu wako na kupanua ufahamu wako kwenye kuzungumzia masuala ya utawala bora kama moja kati ya mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kuhakikishwa kuwa jamii inayafahamu na inayafanyia kazi na inayasimamia kwa ajili ya kupata maendeleo, kwa sababu lengo kubwa ni maendeleo. Na jamii tangu ilipoanza kuishi duniani imekuwa na hatua za maendeleo, na hatua hizo za maendeleo jamii imepita kwenye mambo tofauti tofauti ya masuala ya maendeleo na kwa namna tofauti tofauti. Imefika wakati jamii ikawa inaona ni vizuri sasa kuhakikisha kuna hili jambo la utawala bora, kwa maana ya utawala ambao wanaotawaliwa wana sauti. Anayetawala anasikiliza sauti za wanaotawaliwa, na lengo kubwa sio jingine bali kuhakikisha kuna maendeleo kwenye jamii husika. Anayetawaliwa kuwa na sauti maana yake nini? Anakuwa na sauti pia ya kuhakikisha yule aliyemuweka katika utawala ni yule ambaye yeye anapenda aweko kwenye nafasi ya utawala. Lakini pili, kwamba okay, tumeshamweka kwenye utawala, anafanya nini sasa kwenye utawala? Anafanya yale ambayo hii jamii iliyomweka kwenye nafasi inataka kuona anafanya. Ndiyo maana ya haya yote tunayoyajadili kuhusiana na utawala bora na hasa kwenye eneo la misingi ya utawala bora, kwa sababu kuna maeneo kadhaa katika swala zima la utawala bora. Kuna eneo la kuufahamu utawala wenyewe au utawala bora wenyewe, lakini kuna eneo la misingi bado tunalijadili. Baada ya kujadili mambo mbalimbali katika orodha ndefu sana yaliyoko katika misingi ya utawala bora, tutavuka hapo, tutakwenda kwenye kujadili nguzo za utawala bora. Halafu baada ya hapo tutaangalia mambo mengine. Sasa ni katika siku za usoni na katika ratiba za siku za usoni. Sasa Tunapozungumzia maono ya kimkakati tunamaanisha nini? Nianze kwa kueleza mfano huu kwamba unaweza ukakutana na kiongozi kwenye nafasi fulani, na kwa mfano ni mwenyekiti tu wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji. Nichukue mfano huo kwa sababu tunapoongelea masuala ya utawala bora tunazungumza kwa upana wake sana. Kwa maana ya viongozi wale wa kijamii wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa, wa kuajiriwa, lakini hata viongozi kwenye taasisi mbalimbali na vikundi na maeneo, wako wa level ya kitaifa, wako wa level zingine za chini ya level ya kitaifa. Sasa tunapozungumzia masuala ya utawala bora na hasa kwenye eneo la maono ya kimkakati, ninakupa mfano huu wa kiongozi. Unakutana na kiongozi ambaye kimsingi kiongozi yule ni kiongozi katika ngazi ya mtaa kama mwenyekiti wa mtaa au kama mwenyekiti wa kijiji. Ukamuuliza swali kwamba kwa nini wewe ni kiongozi? Majibu ambayo mtu anaweza akakupa unayemuuliza huyu ambaye ni kiongozi yanaweza kuwepo mengi ya namna tofauti tofauti, nategemeana na jinsi mtu atakavyojieleza au atakavyokueleza kwa nini yeye ni kiongozi. Lakini mojawapo kati ya hayo majibu ambayo mtu ambaye yeye yuko kwenye nafasi ya uongozi na ni kiongozi, mojawapo kati ya majibu ambayo mtu huyu atakupatia ni pamoja na kusema kwamba mimi niko hapa kwa sababu tangu niko mdogo nilikuwa natamani tu kuwa kiongozi. Majibu mwingine anaweza akakwambia, natamani kuwa kiongozi kwa sababu moja, mbili, tatu. Ukizitathmini utagundua kwamba huyu alitamani kuwa kiongozi kwa sababu ya umaarufu. Mwingine atakwambia mimi nataka kuwa kiongozi kwa sababu unajua ukiwa kiongozi utapata moja, mbili, tatu. Anazungumzia masilahi yake kwamba na yeye alitamani kuwa kiongozi kwa sababu katika nafasi za uongozi kuna kupata masilahi moja, mbili, tatu. Sasa huyo akili zake na fikra zake ziko kwenye masilahi. Mwingine atakupa majibu, utagundua huyu alitaka iwepo tu rekodi ya kwamba katika orodha ya viongozi waliowahi kupita hapa na yeye ni mmoja kati ya viongozi waliopita. Kwa kimsingi unaweza kupata majibu mengi sana kwa nini mtu ni kiongozi kwenye eneo aliloko au kwenye ngazi au kwenye nafasi aliyoko. Kiongozi mzuri ambaye ukimuuliza kwa nini yeye yuko kwenye nafasi ambayo anaongoza kama kiongozi, majibu ambayo angepaswa kukupatia au anapaswa kukupatia pamoja na mengine ambayo anaweza kukupatia, na hili ni muhimu, kwamba nilikuwa na maono moja, mbili, tatu kuhusu nafasi hii ya uongozi, kuhusu jamii hii, kuhusu taasisi hii, kuhusu taifa hili, kuhusu eneo hili na kadhalika. Na ukimsikiliza anapokuambia nilikuwa na maono, maana yake upate picha Ya kwamba alikuwa anatamani au ni mtu ambaye ndani yake alikuwa anakusudia kuwepo kwa mabadiliko ambayo ni chanya, positive changes from one step to another, kutoka level moja, kutoka kwenye kiwango kimoja cha maisha kwenda kwenye kiwango kingine, kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ana maono ya kuwasaidia watu kuvuka kwenye hatua hii moja ambayo ni ya chini, kuwapeleka kwenye hatua nyingine ambayo ni ya juu, kutoka kwenye hatua ya nyuma kuwapeleka kwenye hatua ya mbele. Kwa hiyo kimsingi, ukimsikia kiongozi akaongea kwa lugha hii sasa kwamba nilikuwa na maono ya kuisaidia jamii yangu kwenye eneo la uchumi, nimeona jamii inapata shida, lakini nilikuwa nafikiri, nina mawazo ya kuchangia kuisaidia jamii kupata ahueni ya kiuchumi kutoka katika ngazi hii walionayo ya kiuchumi kwenda kwenye ngazi nyingine. Huyo ni kiongozi ambaye nafikiri kidogo anaweza akawa anafaa au anaweza akawa anafaa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu bado kuna mambo mengine ambayo ni maswali yanalazimika kupata majibu au inalazimika yapate majibu pamoja na jibu lake, lakini angalau atakuwa anaonyesha kwamba kwa huyu ambaye ana maono, huyu ni kiongozi ambaye anawafaa watu hawa kuwaongoza. Iwe ni taasisi, iwe ni shirika la kiserikali, silokuwa la kiserikali, iwe ni taifa, iwe ni ngazi labda anaongoza mkoa, anaongoza kijiji, anaongoza kikundi, ngazi yoyote ile, huyu atakuwa ameonyesha angalau kuwa ana majibu yenye kuleta tumaini kwa nini yeye amekuwa kiongozi, kuliko mtu ambaye atakwambia unajua mi nilikuwa tangu zamani nasoma, nilikuwa natamani tu kuja kuwa mwenyekiti wa kijiji. Ehe, alafu ukishakuwa mwenyekiti wa kijiji alafu iweje baada ya hapo? Hana majibu mazuri. Ukishakuwa bosi kwenye shirika au ukishakuwa wewe ndio kwenye shirika hili ndio kiongozi. Ehe, ukishakuwa wewe ni kiongozi labda kwenye taifa hili, alafu baada ya hapo, huyu hana maono ya kuwa kiongozi ambaye analeta majibu mazuri ya kuwepo kwake kwenye nafasi ambayo yeye anaikalia. Na viongozi wengi wa namna hii wapo, ukiwaona wamepata nafasi ya kuja kuwa viongozi wakakaa kwenye nafasi, wao wanachotamani ni kukaa kwenye nafasi tu. Atakaa kwa ajili ya umaarufu, atakaa kwa ajili ya kwamba rekodi ziweko kwamba aliwahi kukaa hapo kwenye nafasi ya uongozi, atakaa kwa ajili ya masilahi ya kwake kwamba nikikaa hapa najua nitapata 1 2 3. Atakaa kwa ajili ya vitu vyovyote ambavyo havionyeshi na maono. Viongozi wa namna hii huwa, tungetumia lugha ya Kiingereza tungesema ni useless, yaani hawana faida, hawana matunda. Ni kiongozi ambaye kweli atakuwepo, anaweza akakaa muda mrefu, lakini sana sana kutakuwa na hasara katika kipindi chake atakachokaa katika nafasi ya uongozi. Kiongozi mzuri ni yule mwenye maono, ana maono kwamba ana maono na ndani yake anasikia anatamani kuja kuwa kiongozi ili kuna kitu afanye, ili alete mabadiliko, usually positive changes.
Mabadiliko chanya ambayo yataleta unafuu au yataleta maendeleo, yataleta ahueni ya maisha au yataleta improvement au yataleta nafuu ya hali ya maisha ya watu ambao anawaongoza. Kama ni shirika litakuwa na hatua, kama ni taasisi, kama ni kijiji, anaweza akawasaidia wenzake, akawa na mawazo ya kushirikiana na wenzake au kwa kushirikiana na wenzake wakakiwezesha kijiji kikapiga hatua moja kwenda nyingine. Sasa hilo ni jambo la msingi na la muhimu, hili tunalosema kwamba mtu huyu awe na maono. Hicho ni cha kwanza. Bila maono huwezi kuwa kiongozi mzuri. Utakuwa ni kiongozi wa kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, na kwa sababu ni kiongozi watu wamekuzunguka, wewe unafurahia tu kwa sababu wewe ni kiongozi kukaa kwenye kiti basi. Lakini tunasema nothing more, hakuna zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna maono. Msingi wetu tunaojadili leo unasema maono ya kimkakati. Hapa sasa kuna jambo la ziada kwamba kimsingi swala la kuwa na maono ni jambo moja, lakini msingi wetu wa leo wa utawala bora unazungumza habari ya maono ya kimkakati. Sio tu swala kwamba mtu huyu ana maono, kwa sababu kuwa na maono ni jambo moja, lakini kuna mambo ya ziada ambayo lazima yaonekane, ambayo sasa ni pamoja na hiki kinachozungumzwa na huu msingi, maono ya kimkakati. Sasa tunapozungumza maono ya kimkakati, maana yake kwa lugha ya haraka ambayo inaeleweka haraka, hata kama ufafanuzi utakuwa sio wa kina sana, lakini ni ya haraka na inaeleweka, ni maono ambayo yatakuwa yamesheheni mipango. Ni lazima kwanza kuwe kuna maono kwamba huyu mtu sio kiongozi, lakini anakuwa anasema kabla hajawa kiongozi, anaona jinsi ambavyo tangu amezaliwa na wazazi kijijini pale kuna shida ya barabara, kuna shida ya maji, kuna shida ya umeme, hakuna nishati ya umeme, kuna matatizo ya huduma za kiafya, kwenye sekta ya afya kuna shida. Anaona jinsi ambavyo ameishi maisha ya namna hiyo magumu, kwamba wakihitaji kutibiwa lazima waende mbali sana, zahanati za mbali au hospitali za mbali kwa shida, kwa sababu hata usafiri ni shida. Sasa anakuwa na maono kwamba lakini kwa nini sisi tunaishi maisha magumu, hatuna maisha mazuri, shule shida, elimu, afya, kwenye eneo la afya huduma ni shida, kwenye sekta ya afya hatuna zahanati mpaka uende mbali, hatuna barabara yenyewe ni shida, hatuna cha umeme, hatuna cha maji safi na salama. Kwa hiyo anaanza kupata kiu ya kutaka kujua kwanza kwa nini kuna maisha magumu. No, lakini hapana, hii sio kile tulichostahili kwamba tuishi kwenye maisha magumu. Nafikiri kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili tuishi maisha mazuri. Kwa anaanza kujenga akilini mtazamo, Na anaanza kupata maono kwamba no, hapa kunaitakiwa kuna vitu vifanyike. Nafikiri kuna haja ya kuwepo mawazo mbadala ya kusaidia hii jamii yangu au hii jamii yetu ikombolewe kutoka kwenye hali hii mbaya. Kwa hiyo anaanza anafuatilia vitu vingi, hata kwenye eneo viongozi wanafanya kitu gani, jamii inafanya nini. Baadaye anatamani kwa no, nafikiri siku moja na mimi ngoja nijitahidi hivyo hivyo kwa shida, kama ni kusoma nipate elimu kwa kiwango kitakachowezekana, alafu nije niikomboe jamii yangu. Anaanza kujenga maono, lakini nakomboa, nataka nisome nije nipate baadaye, nijaribu kutafuta kupata kuwa kiongozi na nione mawazo nilionayo kama naweza kuyaingiza kwa jamii yangu ili tuweze kusaidiana na kushirikiana kuisaidia jamii kuweza kuinuka kimaisha. Sasa manake anakuwa na hayo maono na anajenga hiyo shauku. Hilo ni jambo moja. Sasa kweli mtu wa namna hii atakuwa na maono. Hiyo ni muhimu na ni jambo moja la kwanza. Lakini kitu kingine ambacho sasa kitatakiwa baada ya hapo, mtu kama huyu ni kiongozi, ana maono ya kuja kuisaidia. Maana atatamani kwamba no, siku moja mimi nije na mimi niwe kiongozi, tuone kama tuweza kusaidiana, tutatue matatizo haya ya huduma za kijamii kama maji, barabara na usafirishaji, huduma za sekta ya afya, kama umeme, tupate umeme kwenye sekta ya elimu tuboreshe. Haya ni maono, kwamba mtu anatamani, anakuwa na maono kwamba kijiji changu siku za usoni kije kiwe kijiji ambacho matatizo haya yameisha. Watu wanalima mazao, lakini namna wakilima wakivuna wanakosa mahala pa kuuza, wanakosa namna ya kusafirisha, wanakosa bei nzuri, vitu vya namna hiyo. Kwa mtu anakuwa na maono kwamba ngoja siku moja nije niwe kiongozi. Sasa hilo ni jambo moja, lakini la pili kwenye maono, ili yaweze sasa kwenda vizuri, ndio maana msingi wetu wa leo unasema maono ya kimkakati. Manake lazima kuwe kuna mipango. Uongozi mzuri wa kisasa ni ule ambao hauishii kuwa na maono kwamba nataka kijiji changu kije kiwe Geneva, kije kiwe Ulaya ndogo. Geneva ni mji wa Uswizi ambao ni mji mzuri sana na kuna mashirika mengi ya Umoja wa Mataifa yako pale, kwa sababu ule mji ni mji mmoja kati ya miji ambayo ni maarufu katika dunia hii, lakini pia ni miji mizuri katika nchi nzuri tajiri ya Uswizi au Switzerland. Sasa kuwa na maono ni jambo moja, lakini nimesema unaongezea kwenye maono mipango, kwa sababu maono ya kimkakati lazima yaanze kwenye maono jumlisha mipango, halafu ndipo jumlisha mikakati. Kwa hiyo mipango lazima ije. Nazungumza lugha ambayo itakuwa rahisi kuelewana hapa kiurahisi, kabla sijaifafanua kwa ndani zaidi na ambayo inahitaji muda zaidi, lakini angalau katika dakika chache naweza kuelezea na ukanielewa kwamba maono yatatangulia. Utajumlisha maono na mipango. Kutoka kwenye mipango utajumlisha mikakati. Mipango itakueleza wewe unachokusudi kufanya ni nini, unataka kukifanya lini, unakitekelezaje, how do you implement what you think or what you want to do. Unataka kufanya hicho unachotaka kufanya, lakini unaweza kukitekeleza kwa njia ya namna gani, na pengine wapi unataka kutekeleza hicho kitu unachotaka kutekeleza wewe. Haya ni baadhi ya maswali ambayo utayajibu kwenye mipango yako.
Na mwisho wa siku utakuwa na mikakati ambayo mikakati itaonyesha sasa kwa mchanganuo mzuri zaidi wa kina kwenye kila kipengele utakachokiweka kwenye mipango, njia sahihi za utatuzi wa mipango yako. Mikakati itaainisha njia sahihi kwa kina, namna nzuri na iliyo sahihi ya jinsi unavyoweza kutekeleza mipango yako. Sasa hapa wakati mwingine sasa utaalamu utatakiwa, sio tu unaishia kuwa na maono. Unaweza ukajikuta utofautiani sana na yule anayesema mimi nitaka tu kuwa kiongozi, yani mimi nilikuwa naona raha tu kuwa kiongozi. Unaweza usitofautiane sana kama utabakia tu kuwa na maono alafu usiwe na mipango, usiwe na mikakati. Na ndio maana huu msingi unasema maono ya kimkakati, kwamba lazima utakuwa na mipango, lazima utakuwa na mikakati. Sasa pale utasema ninataka kufanya kuhakikisha niweke au nitengeneze, nihakikishe kijiji kinapata maji safi na salama, au jamii yangu inapata maji safi na salama. Utaeleza unataka specifically unataka kufanya maji safi na salama kwa kuanzia eneo gani au maeneo yapi au ni maeneo yote. Utaeleza ni lini, utaeleza ni kwa namna gani utaweza. Kama ni unatafuta labda fedha za kusaidia kuiwezesha hii miradi iweze, utatumia njia gani ili kupata fedha. Aya, utaeleza nani na nani watahusika kutekeleza mpango huu kufikia malengo, na mambo kadha wa kadha ambayo utahitaji kuyajibu kwenye mpango wako. Lakini usipoyaweka haya, kwa maana usipokuwa na mipango, sasa una maono lakini usipoweka mipango na usipokuwa na mikakati, itakuwa ngumu kwako kufikia malengo, kwa sababu hui tu na maono, lakini unatakiwa kuwa na maono, halafu uwe na mipango, halafu uwe na mikakati ya kuweza sasa kutekeleza na kufanikisha mipango yako hiyo, ili kufanikisha maono yako, ili mwisho wa siku haya maono yaje yawe kweli. Kwa sababu lazima maono sasa ifike mahala tuna maono na maono haya, maono yanatakiwa kuja kuwa kweli. Sasa lazima uyawekee mipango, uyawekee mikakati, uyasimamie, uyatekeleze. Mwisho wa siku haya maono yaweze kutimia. Kwa hiyo ni changamoto na ni vizuri nimekueleza kwa kifupi nini maana ya maono ya kimkakati, angalau kwa kifupi. Tukipata nafasi tena wakati mwingine tutaongea vizuri kuhusiana na jambo hili. Kwa leo mimi niishie hapa. Asante kwa kunifuatilia. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kila video hii inapopanda mtandaoni wewe uweze kuipata. Hii ni Freedom Studio na mimi ni Samuel Kakila. Asante.